Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi sanna liibadihi nikah wa nahahum ani sifah. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi fahum ahlu tuqa wannuqa walhilmi walkaram. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya jambo tulilolifanya jana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulilimaliza salama, na leo hii tupo katika walimatu al-arus, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama na yeye alilifanya kwa baadhi ya wake zake, lakini pia alimwambia Abdurrahman ibn Auf baada ya kuwa na yeye amefanya jambo tulilofanya jana, akamwambia kuwa fanya walimatul arus. Sasa jambo hili kwa kweli wanawachuoni wamelieleza mno na wamelichambua mno, wakatia mpaka na masharti yake. Sasa jambo hili ni kila ambacho kinachoweza kukusanya, kinachoweza kusababisha watu kupata furaha kinaitwa alwalima. Kila ambacho mtu akikifanya, mathalan hata kumpeleka mtoto wako jando tu, halafu baada ya kupona familia na wewe mwenyewe ukafurahika kwa sababu ya mtoto wako kufanya jambo hili, halafu akapona salama, basi ni wajibu wako sasa umfanyie walima, uwaite watu kwa kadri ya uwezo wako, wanne watano na kuendelea, kisha kipikwe chakula. Kile chakula kinaitwa walima. Lakini pia hata wanaochuoni wakasema kwamba hata kama mtu atatoka safari, mathalan katoka zake Dar es Salaam akarejea salama nyumbani kwake, akifika afanye walima. Sasa tunayozungumza sisi ni walimatul arus. Hii walimatul arus ni vipi? Hii ndiyo kadhiyatu saa hii tuliyonayo. Walimatul arus Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya na masahaba zake wakaifanya. Tunayozungumza sisi ni ile ambayo kwamba inayofanywa na baba harusi au na ndugu wa baba harusi baada ya kuoa. Hii ndiyo ambayo nitakayozungumza kiasi tu, kwa sababu muda wenyewe si rafiki sana, lakini ningeizungumza na masharti yake, kwa sababu kuna watu wengine elimu zao ni changa sana, ni za magazeti tu na kufunga vilemba basi, hawajui. Mtu unaweza ukafika katika walima tu yoyote au walimatul arus, ukakaa baada ya tukio ukaondoka zako, limekwisha au halikwisha, wakatoa sababu wanawachuoni. Lakini kwa mtu kutokujua tu, ukakuta mtu anapayuka tu. Jamani, tusome, kaeni kwa mashehe mfundishwe, mpate ilmu. Alilmu la yurathu min alamami wala yura fi lmanami walakin yuhsal bitikrari wa fi darsi fi llaili wannahar. Alilmu tukhadh min afwahi rijal, ilmu huchukuliwa kwa wanawachuoni. Afwahi rijal, majazi hii, elimu huchukuliwa kwa wanawachuoni, ndio unaweza ukapata elimu hivi hivi tu, ukijifunga kilemba tu hivi hivi alafu ukatoa vitu utakosea.
Kwa hiyo nitalizungumzia jambo hili, watu waelewe, wafahamu kidogo tu. Wanawachuoni wanasema kuwa iliyokuwa vizuri mtu kwanza amuingilie mke wake na amswibu. Yaani baada ya kutoka kule Nzega kule akaja na huyo aliyokuja naye maarufu, basi amuingilie na amsibu, na alhamdulillah hilo imefanyika. Sasa kule kuwaita watu ile siku ya kwanza ni alwajibu mtu kuitikia chakula kile, kama tulivyokuwa sisi tumeitwa hapa na watu tukaalikwa kuja hapa. Sisi kuitikia katika hii siku ya mwanzo ni wajibu, lakini wajibu wenyewe wanawachuoni wametoa asbabu mbalimbali, tutaanza tuka nini hapa. Lakini pia kama hakufanya ile siku ya pili, basi ile siku ya kwanza, ile siku ya pili ni sunna. Kwa hiyo ile sunna ile wewe kuitikia katika jambo lile baada ya kuitwa katika walima ile, wewe kuitikia ni sunna. Lakini kama umeshindwa sasa siku ya pili vile vile hukuweza, basi ile siku ya tatu si wajibu wala si sunna. Sasa tumeitwa katika siku ile ya awali ya mwanzo hapa, tuje katika walimatul arus, na sisi tumeitikia, tumekuja hapa katika jambo hili adhimu, tumesibu sana na tunamuombea dua aliyetukusanya hapa. Kwanza Mwenyezi Mungu awape masikizano mema, mume amsikilize vizuri sana mke wake, na mke amsikilize vizuri sana mke wake. Lakini Mwenyezi Mungu tunamuomba ajalie kizazi chao kiwe cha karibu, na kwa baraka na utukufu wa kikao hiki, mimi nawaombea Mwenyezi Mungu awape tauama tauama, awape watoto wawili wawili. Basi ikiingia tu ile, basi waone watoto hawa, ile kaifia ya watoto Mungu ndiye anaijua. Lakini tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu ubaba harusi usiendelee, ukome tu kwa muda mfupi, na ikiwezekana kama walivyokuwa wakipatikana baadhi ya maswahaba kwa miezi 6 tu, basi mtoto apatikane. Sio mtu mpaka miezi miaka 6, miaka 7, miaka hivi. Hayo matakwa ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunawaombea Mwenyezi Mungu awafanye wapate watoto kwa muda,
Sallu ala nabi.
Allahumma salli, wa haraka. Ubaba harusi yule ukome, tumuite sasa baba fulani. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu mke amzike mume au mume amzike mke. Lakini ndugu zangu, si kila mke anafaa kuwa, si kila mwanamke anafaa kuwa mke. Lakini ndugu zangu, sio kila mwanamume anafaa kuwa mume. Kuna wanawake wengine unaweza ukawaona wakakuvutia wakakupendeza, lakini ukimuingiza ndani balaa. Na kuna wanaume wengine unaweza kumuona mashaallah, swala tano, mashaallah, mtu anajikurubisha sana katika takwa, lakini hafai kuwa. Ndio Mtume akasema arba'atun minan nisa'i finnar, wanawake wa aina nne wataingia motoni, hata kama wataswali na hata kama watafunga, maadam tabia hizo wanazo, basi ataingia motoni. Na mimi naamini ndugu yangu, mahala ambapo palipotua jicho lake amesibu, amepatia. Simsemei yeye jamani, kabisa.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kuna jambo ambalo huwa napenda kulizungumza sana kabla sijazungumza hawa wanne, lakini sikupenda nichukue muda mrefu. Mume anapokuwa amekwenda kutafuta binti kutaka kumuoa, akasibu kwamba huyu ndipo mahala ambapo jua lilipotua, je, macho yangu ndipo alipotua. Lakini ikafika mahala yule mfungishaji ndoa yule, kwa sababu si sunna wala si wajibu kwa wale ambao wanaofungisha ndoa kwenda kuuliza maswali kule kwa nani, kwa anayetaka kuolewa. Mashehe wengi huwa tunakwenda kule, lakini si wajibu. Lakini yale yanayoulizwa kule ni mambo ambayo tofauti kabisa na Uislamu ulivyoelekeza. Mtu anafika tu anasema, unakubali kuolewa mama? Nakubali kuolewa. Pigeni vigelegele huko. Habari ni huu shekhe wa kubabia babia huu bila kusoma, tatizo. Ukifika kule, ili mambo haya yasibu na jambo hili huwa nalizungumza sana, muulize yule ambaye kwamba anataka kuolewa, bibie, jina lako nani? Aseme jina lake. Aha. Je, bibie, ushawahipo kuolewa wewe au bado hujawahipo kuolewa? Haya masala haya bila kuyapokea ni matatizo. Aseme mimi bwana nimeshawahipo kuolewa. Umuulize, leo hii mbona sasa unaolewa kama uliwahipo kuolewa? Aseme mimi ninaolewa kwa sababu mume wangu wa kwanza aliniacha au mume wangu wa kwanza alikufa. Aseme. Akisema kwamba mume wangu wa kwanza aliniacha, muulize toka akuache mpaka leo hii ni muda gani? So mtu anakwenda dakika mbili tumesharudi hapa, pigeni vigelegele kwa kina mama. Ni shekhe kweli huyu au vipi? Masala haya nayajua. Akisema mimi bwana ni miezi miwili toka aniache, basi shekhe toka ndani njoo huku katika jambo ambalo nataka kufanyika, waambie watu kwamba jamani, letini mpunga tule, huyu bado ni mke wa mtu, hakuna eda ya miezi miwili. Hata khuluu ina muda wake, lakini muda wake wenyewe wanawachuoni wengine wamesema sio zaidi ya miezi miwili, ni mwezi mmoja tu, wanawachuoni waliokuwa wengi. Sasa akisema kwamba mimi toka niache ni miezi miwili, waambie jamani, ule wali tuubadilishe sasa, iwe watu wameitwa kwa ajili ya karamu tu, wale tu waondoke zao. Huyu ambaye anayetaka kuolewa huyu ni mke wa mtu. Usiende ukafunga tu, hakuna ndoa juu ya ndoa. Lakini akisema kwamba mimi umuulize ile kaifia yake ya kuachika. Baada ya hapo, uliachika namna gani? Kwa kadhi au uliachika kwa mume wako au uliachika kwa design ipi uliachika wewe? Akisema mimi niliachika mahakamani, ndiko nilikwenda mahakamani nikasema mimi nimechoka kukaa na mume wangu. Kwa hiyo zikafuatwa sheria za nani? Za kimahakama. Ndugu zangu, mwanamke yoyote atakayekwenda mahakamani akapewa talaka ya mahakamani akaachika huko, halafu baadaye akaja akaolewa, ndoa ile ni batil, ndoa ile ni batil, na yule aliyemuoa wanahesabika kuwa wanafanya nini? Wanazini. Na haya ni mengi mijini hapo. Mimi ndio kadhi, Wanakuja wanawake kila design mjini sasa mahakama siku hizi kuna fomu inaitwa namba 3. Hawakubali kuachisha ndoa ya mtu kwanza mpaka wamrejeshe kwa nani? Huko ambako walikufunga ndoa ya ndoa yenu umefunga Kiislamu. Lazima muishi Kiislamu, lazima muachane Kiislamu. Sasa mnaoana Kiislamu alafu baadaye, ndugu zangu, naongea mengi, nikomelee hapa. Kwa hiyo kama yupo aje afunge ndoa tena, watu mahakama huko, na kinachopeleka mahakamani ni kugawana mali. Yaani kama una nyumba yako vyumba vitatu, basi yeye kimoja na nusu na wewe kimoja na nusu, na wao ni kuwa ni miezi 6 tu tayari umeshakuwa nini? Ni mke. Yaani kama mtakuwa nyinyi mfunga ndoa, hamjafunga ndoa, lakini madam mmekaa miezi 6 ni nani? Ni mke anahesabika. Sisi hatuko hivyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Nilikuwa na hamu ya kuongea lakini nikomelee hapa. Inshallah kwa mkusanyiko huu basi tufanye angalau sadaka kidogo kwa ajili ya msikiti wetu huu, mashallah unavutia, unapendeza.